Tumalize potholes na tuweke layer mpya ya lami ndio ikae kama lami mzuri, kabla hatujaongeza hiyo barabara, because tunapaswa tuiongeze ifike mpaka Ura Gate. Kabla hatujaongeza, kwanza turekebishe ile ya zamani kwa sababu imeanza kuharibika, ikuwe barabara standard. Tuendelee tusiendelee? Kuna ingine tumeanza hapa juzi na imeanza kuendelea, natoka hapa Miomponi ikifika Turimatwero inakuwa mara mbili. Inakuwa mara ngapi? Moja inaingia Mukothima, alafu inateremuka inaenda Gatunga. Ile ingine inatoka hapo Turimatwero inaenda Nkondi inateremuka Gatunga. Hiyo barabara msisumbuane na Murugara, musumbuane na Deputy President jameni. Yeah. Na ukiona nang'ang'ana kusaidia rais kazi ya Kenya, mjue ni kwa ajili ya hizo barabara zetu. Mnajua ya kwamba tuko na daraja ambaye imetupatia matatizo mengi hapa Tharaka Nithi. Watu wengi wamepoteza maisha kutoka Meru, kutoka Isiolo, kutoka Tharaka Nithi, ile Nithi Bridge. Ile bridge haijaanza kuua watu jana, haijaanza kuua watu 2022. Ile daraja ilijengwa 1985, Moi akiwa rais wa Kenya. Watu wakaanza kukufa. Vile ilimalizika, watu walianza kuanguka pale kwa sababu ya design, vile design iko. Miaka ya Moi from 1985 to 2002, hiyo ni miaka ngapi? Hiyo ni miaka ngapi? 17 years. Hakufanyiwa maandamano na mtu. Kuna mtu alimfanyia maandamano? Mzee Kibaki ule alikuwa anapendwa sana na watu ya Tharaka Nithi na wa Meru na wa Embu. Akakuja miaka ngapi? 10. Ati miaka 2. Si alifanya 2 term? Si 10 years. Hakufanyiwa maandamano, Nithi ilikuwa inaua watu. Uhuru Kenyatta ule mimi nilisaidia nikiwa wakili wake kule Hague, akakuwa rais na lawyer wake anatoka Tharaka Nithi. Amemaliza miaka 10, hiyo daraja ikiwa watu, hakufanyiwa maandamano. Lakini William Ruto miaka 2 peke yake, iko watu wanasema tufanye maandamano, wapi Nithi Bridge? Lakini ni sawa, unajua ule mtu analaumiwa ni mtu ambaye anafanya kazi. People blame you because they know you can do it. So Mungu ametujalia tumepata 7 billion ya kutengeneza Nithi Bridge. Imetangazwa siku ile watu ya Tharaka Nithi mlikuwa Nairobi, ndio ilitangazwa kwa gazeti, we are getting a contractor. Mimi mwenyewe ndio nitaleta contractor hapo wa New Nithi Bridge ya 7 billion. Ile iko ni design, ile iko saa hii ni design, but the contractor tumetangaza ile siku mlikuwa Ikulu, na sasa tunataka sasa ujenzi uanze kabla ya Krismasi na kabla ya uchaguzi, kabla ya kura kupigwa, tuwe tumekamilisha hiyo daraja. Hiyo msiulize viongozi ambao wamechaguliwa hapa, muulize Deputy President. Ama namna gani? Yes, so tumekazana mambo ya stima. Stima tulikuwa tunapata like 200 million ya stima the whole county. Na sehemu nyingi hapa Tharaka Nithi bado hazina stima. Kuna sehemu za Igamba Ng'ombe, za Chuka haina stima. Kuna sehemu za chini ya Muthambi na Mwembe stima haitoshi. Hii Tharaka stima connectivity iko chini sana. So last year wakati mtu mwingine alikuwa deputy president, mimi nilikuwa interior minister, alitusukumia 200 million ya stima ya county mzima. Lakini mwaka huu tumepata 1.2 billion shillings ya stima. Ngojeni muone ile kazi itafanywa ya stima mwaka huu. We want to push the connectivity rate ya stima hii Tharaka Nithi mpaka tukae kama zile county ziko mbele yetu kama Kiambu na county zile zingine. So hiyo pesa imeongezeka from 200 million for the county to 1.2 billion.
ili tuweke stima katika manyumba yetu. We will do a lot of electricity work. Vile vile nimeongea na rais na akaniambia nitafutane na watu ya stima, na tumekubaliana kama vile Meru County iko na substation ya kuhakikisha kwamba ile stima ikipatikana haipotei potei vile yetu inapotea hapa. Kuna substation inasaidia iko pale Nkobo, ile tulifungua na rais. So rais amesema hii area yetu ya Greater Meru tujengewe substation zingine mbili. Moja itajengwa pale Maua kwa sababu ya sehemu ya Nyambene ya kudhibiti nguvu ya stima isiwe inapotea potea na biashara zisiwe zinaharibika na bidhaa zile zimewekwa kwa friji ziharibike. Substation ya pili tunajenga Tharaka Nithi, Chuka Igamba Ng'ombe pale Kajoki. Each of those substations will cost the government of Kenya 350 million shillings. So tunasukumana na stima, tunasukumana na mambo ya barabara, tunasukumana na daraja ya Nithi, mambo ya maji, na vile vile kwa sababu nyinyi ni akina mama. Tunajua tatizo kubwa sana katika nchi yetu ya Kenya ni ukosefu wa nafasi za kazi kwa vijana wetu. Na wale watu wanaathirika sana wakati watoto hawana kazi ni akina mama. Ukiona mtoto wako anasumbuka, ako na masomo, hana kazi, hata kama hana masomo, ungehitaji atafute kitu ya kujifanyia na mikono yake. Hiyo ndio raha ya mzazi, sana sana mama. Watu wengi hapo nyuma wanaongea tu vile vijana hawana kazi, lakini hawana suluhisho, hawana formula, tutatafuta kazi wapi? So ndio unaona tumekuja na program kama 5 za kuongeza idadi ya kazi. Tuna wale ambao tunaajiri katika serikali, tumeongeza idadi ya wale vijana ambao walikuwa wanaajiriwa hapo nyuma. Mtaona ya kwamba kwa mfano hapo nyuma kabla ya 2022 tulikuwa tunaajiri walimu 4,000 ama 5,000 kwa mwaka. Na kutoka 1963 mpaka 2021 walimu wa Kenya wote wa primary na secondary walikuwa 300,000 because tulikuwa tunaajiri walimu 4,000.